Uhali gani mtazamaji wa Global TV, zikiwa zimepita siku takribani 8 tangia tukio la Julai 9 lilipotokea maeneo ya Oldadai, wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, ambapo lilikuwa linamhusu Mtanzania mwenzetu anafahamika kwa jina la N'gida ambaye alichomewa nyumba na watu ambao wakati huo ilisemekana ni wananchi wenye hasira kali mara baada ya amri ya mahakama kutekelezwa ya kumvunjia mtu aliyekuwa amepakana naye nyumba yake, kwa maana ya kutekeleza amri halali ya mahakama. Wananchi wakawa wamekasirishwa na hilo, wakaenda kuchoma nyumba hiyo moto. Sasa tumepata nafasi ya kukutana na aliyechomewa moto ambaye ni N'gida Lusilei Mollel, ambaye ni mmiliki wa nyumba ambayo iliteketezwa kwa moto. Atueleze mkasa mzima Julai 9 kilitokea nini, ambapo hivi sasa tunazungumza naye akiwa anatangatanga, hana makazi tena ya kudumu, hana uhakika wa pa kuishi. Mzee wangu, heshima yako.
Nzuri sana. Mnamo tarehe 9 mwezi wa 7 2021 nilipata tatizo la kuchomewa nyumba baada ya utekelezaji iliyotolewa na mahakama ya ardhi na nyumba kwa mtu aitwaye Benjamin Longelo, ambayo imepelekea nyumba hii yangu kuunguzwa na watu ambao wanajulikana hadharani mwendo wa saa 5 nafikiri kasoro au saa 5 kamili, baada ya utekelezaji ule kufanywa na kampuni ya Regis wakishirikiana na mapolisi wa wilaya ya Arumeru sehemu husika kwa utekelezaji huu kama jinsi mahakama ilivyoelekeza. Sasa utekelezaji huo ulifanyika kwa amani chini ya mapolisi wa wilaya ya Arumeru kutoka USA pamoja na mwenyekiti wa kitongoji cha Kibesi pamoja na balozi wa eneo husika katika kitongoji hicho, katika mtaa huo. Askari baada ya kukabidhiwa lile eneo pamoja na dalali aitwaye Kiligras Adventure Safari and Safari Auction, diwani wa kata ya Sokontu alikuja pamoja na mwenyekiti wa kijiji cha Oldadai pamoja na afisa mtendaji cha Oldadai katika eneo hilo lenye tukio, wakatoa matamko, diwani akatoa tamko moja ambalo limekuja kuchochea ghasia hizo. Akatoa tamko kwamba hawana habari, kwa hiyo kitaeleweka leo, tutachoma hii gari ya polisi isiondoke hapa, kwa sababu kwa nini hakutuarifiwa? Hata mwenyekiti wa kijiji hana taarifa, hata afisa mtendaji wa kijiji hana taarifa. Basi ikawa mzozo huo pamoja na mtafaruku huo uliendelea kwa muda usiopungua kama dakika 20 kati ya polisi kutokuondoka na gari labda gari ichomwe moto, ndio mawe yakaanza kupigwa nyumba, ndio mzozo huo kaendelea. Ikawa bahati nzuri mapolisi hawakuwa wameondoka, ikawa wamerudi wakaja kuniokoa kwa kupitia milango ya nyuma. Katika miaka yote ambayo kesi hii imeanza, ambayo imeanza mwaka 2010 na 2014, na mtu akapewa execution ya kwanza ambayo baraza la ardhi vile vile limekata, limetoa.
Akaja akakata rufaa. No, nikapewa notisi ya kuto kubomoa ile jengo, yale manyumba. Nikasimama. Baada ya ile notisi, huyu Benjamin Longelu alipochukua ile notisi nikasimama, sikuweza kuendelea kuvunja zile nyumba. Nikachukua jukumu la kusubiri ili aweze kwenda kutenda haki yake katika mahakama ya Court of Appeal. Hakuweza kwenda. Baada ya kutokuweza kwenda, nikaomba ni strike out ile notice
Ukazia hukumu.
kukazia hukumu. Baada ya hapo hiyo kuomba kukaza hukumu ikapelekwa makao makuu Dar es Salaam. Mahakama ya Court of Appeal ilitoa amri ambayo ilitoa hukumu ambayo imemwamuru Bwana Benjamin Longelu kuondoka katika eneo hilo na kukabidhi ardhi ndani ya siku 14 ya kwanza. Basi sasa hakuweza kutekeleza hiyo amri ya mahakama kuu. Baada ya hapo, dalali alitoa amri ambayo yeye alitakiwa aitekeleze. Akapeleka taarifa baada ya kata kwa afisa mtendaji kata. Barua hiyo ikawa sasa afisa mtendaji wa kata siku hiyo hakuwepo, lakini alipata simu ambayo imemwambia kuna barua ambayo kuna utekelezaji hapa ambayo inatakiwa ifanyike. Basi ikawa amepewa kaimu wake aliyekuwa pale kwa niaba ya katibu na kwa afisa mtendaji wa kata, ikawa amepokea akimpa maelekezo kwamba aweke hapo na kazi iendelee.
Kwa ile kauli ya kusema kwamba pale siku ile wakati wanaondolewa wale watu hakukuwa na taarifa kwenye ofisi za serikali, unataka kutuambia hapa kwamba taarifa ilifikishwa
Taarifa ilifikishwa kwa mtendaji, lakini yeye alikuwa likizo, lakini ametoa amri kwamba mtu aliyoko pale ofisini apokee hiyo amri.
kwa mtendaji?
Hii barua nyingine ya pili ya mwisho ambayo ndio hii hapa ya siku ya kufanya kazi hii amepokea kaimu wake, ndio.
Okay. Sasa watu wengi walikuwa wana maswali ya kujiuliza. Kwa nini wananchi wapate hasira hadi kuchukua hatua hizo? Hapo umemtaja diwani. Je, mwenendo wa kesi hili, historia inaonyeshaje? Mgogoro kati yako na yule uliyemshinda kwenye kesi ilikuwaje? Kwa sababu labda ndio ilipelekea watu wasiwe na imani na hukumu iliyotolewa. Lile eneo lilikuwa la kwako au lilikuwa la urithi au ilikuwaje? Na mwanzo wa wewe na yeye kuingia kwenye mgogoro ilikuwa ni nini?
Eneo hilo ni eneo la baba mzazi wangu ambayo yeye ndio sasa baada ya kufa amenikabidhi. Na hawa huyu Benjamini ni kitukuu cha shangazi mkaribishwa pale. Naona kitukuu cha shangazi. Akauza eneo lake sehemu ambayo sehemu moja inaitwa Moshono. Akauza eneo lake Moshono. Wameuza kama eka 10 Moshono, shilingi milioni 700. Sasa ikawa wanang'ang'ania eneo hilo.
Na labda watu wanasema pia tofauti na yeye, hasira zaidi zilikuwa kwamba kuzunguka yale maeneo ambapo Benjamin ulishinda kesi na nyumba yake ikavunjwa. Kuna watu kama 8 wengine ambao walishawahi kushindwa kesi na wewe.
Hiyo ni kweli kabisa. Ikawa sasa wanadai kwamba kwa nini yeye ashinde kila siku? Kwa nini yeye ashinde kila siku?
Wanasema labda unatumia fedha kupata haki.
No. Wanadai mimi ni mchawi na mke wangu ni mchawi. Kuna vitu nimevaa humu. Na mama na mke wangu ana nyoka alivaa kiunoni na sijui alionea wapi. Nashangaa.
Na hilo unalisemaje? Ni kweli nyinyi mnachohisiwa ni kweli?
Hiyo ni uongo mtupu. Kwa sababu hakuna uchawi unaweza Kutoa ni uongo, huwezi kuloga mahakama zote, yani wewe uanzie kata upenye, wakate rufaa waende baraza la ardhi la nyumba.
Thamani ya nyumba na vitu vilivyochomwa ni kiasi gani ambacho kwa haraka haraka ungetaka ulipwe kama ni fidia?
Nakwambia hapo sio chini ya shilingi milioni 700. Kuna vitu vingi vimeteketea, boma la ng'ombe,
Na hii
mabanda ya kuku, sungura sijui kuku, matairi ya trekta, vipuli vya trekta vimeondoka na wezi, pikipiki, chenzo tatu, chakula ambazo zilikuwa store zimekwenda, zimeunguzwa na moto. Vitu vingi sana.
Wanasema walioharibu au kuchoma nyumba hiyo ni wananchi wenye hasira kali. Sasa kama ni wananchi wenye hasira kali, unahisi hiyo milioni 700 anastahili kukulipa wewe ni nani?
Anayestahili kulipa ni huyu aliyekuja kusimamia pamoja na mwenyekiti wa kijiji huyu Obedi Melami, pamoja na mwenyekiti wa kijiji, pamoja na afisa mtendaji wa kijiji hicho, pamoja na muhusika Benja mwenyewe, pamoja na timu yake ya watu ambayo nimewataja polisi.
Na polisi wao wamekuambia wamechukua hatua gani kwa hizi siku 8 ambazo tukio hilo limetokea?
Kwa hizi siku 8 hawa polisi walichukua ripoti ya kwanza ile siku ya kwanza tu.
Hakuna yeyote aliyekamatwa.
Hakuna yeyote aliyekamatwa mpaka leo.
Na baada ya kuwataja hawa unaowahisi unaowashuku, wamesemaje kuhusu hao watu watatu?
Hao watu watatu wamedai kwamba si watawahoji. Mimi sio kazi yangu tena, itakuwa ni kazi yao.
Sasa hivi unaishi wapi?
Mimi kwa sasa hivi niko msituni. Niko msituni. Sina nguo, sijatoka hata na lapa. Nimetoka jinsi nilivyo. Nguo niliyovaa siku hiyo ndio hii hii mpaka leo. Naomba serikali hii kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iweke mkono wake hapo, kwa sababu haya ni mauaji, na hili likiendelea hili, basi itakuwa mahakama haina sababu ya kuwepo Tanzania. Mahakama inafanya vizuri, hao watu wa siasa wanaingilia. Mara sijui mbunge amekuja naye jioni akaja akasema kwamba nawapongeza wananchi kwa kujitetea kwa hili kuteketeza hii nyumba, na mpaka sasa hivi hawajui niko wapi. Wamewapelekea msaada wale ambao ni washtakiwa, watu waliotaka kutoka pale, wanajulikana wako wapi. Wamepeleka sukari, wamepeleka sijui na michele, sijui na nini, na kutoa hela ya kurudia kujenga katika eneo hilo, kiasi ambacho ni kosa la jinai. Naomba serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akiwemo rais, akiwemo pamoja na waziri husika Bwana Lukuvi na Mama Samia, ili lisimamiwe, ili iwe fundisho kwa watu wanaosababisha vitu kama hivi. Manake ikiachwa iendelee kweli, basi sijui tutauana hapa Tanzania. Kama kuna vielelezo vyote, haulizi kielelezo chochote, yeye anasema basi kitaeleweka. Kitaeleweka nini? Kitaeleweka kwake.
Asante sana. Huyu ni mwananchi ambaye ni mkazi wa Arumeru ambaye hivi sasa anasema anaishi msituni baada ya nyumba yake kuchomwa moto.
Nasema hawajui hata mahali nilipo.
Ikumbukwe Julai 9 nyumba yake ilichomwa moto baada ya yeye Kuwa ameshinda kesi iliyokuwa ikimhusisha yeye pamoja na mtu aliyekuwa pembeni yake anayefahamika kwa jina la Benja katika viwanja ambavyo yeye ameeleza hapa kwamba ni vya urithi wa baba yake, baada ya mahakama kumpa haki yeye na court broker kwenda kutekeleza amri hiyo ya mahakama ya kuvunja ilo eneo la Benja. Wananchi ambao inasadikika walikuwa na hasira kali waliteketeza nyumba yake huyu ambaye ameshinda anayefahamika kwa jina la N'gida kwa kuichoma moto. Sasa leo hii yeye amesema kwamba wananchi waliohusika pale wengi kwa kiasi kikubwa waliongozwa na watu ambao wamekwisha kuwataja hapa. Jukumu letu sisi ni moja tu, kuwafuata nao tuwaulize, je, hichi kinachozungumzwa ni kweli? Kama ni kweli au sio kweli, wao ndio watakamilisha taarifa hii. Mimi naitwa Korumba_Babas. Unaweza kunifollow Instagram kwa update na taarifa mbalimbali, na hii ni Global TV Online.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.